Anasema Allah, am yaj'alu alladhina amanu wa amilu salihat, au awafanye wale ambao wameamini na kufanya matendo mema, kal mufsidina fil ard, kama wale wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Yani aweke kundi moja, wale walioamini wakatenda wema aweke kundi moja na wale ambao ni mafisadi katika ardhi. Am naj'alul muttaqina kalfujar, ama tuwafanye sawa wale ambao waliokuwa ni wacha Mungu, tuwafanye sawa kama vile waovu walivyo. Alfujar, watu waovu. Hii ni kuonyesha kwamba Allah hafanyi hivyo. Wale waliofanya mambo mema Allah atawalipa pepo, wale waliofanya ubaya Allah atawachoma. Ndio maana hapa aya ile kabla hii Allah anasema wale waliokufuru atawaingiza wapi? Atawaingiza motoni. Na ni fikra ambazo ni fitrian za kibinadamu tu, kwamba Allah ametoa maelekezo, usifanye hiki, fanya hiki. Kuna mmoja ametekeleza, mwingine hakutekeleza, alafu wote wewe ni sawa sawa tu. Logic haikubali vile vile. Ni kwamba aliyetekeleza huyu atakuwa na namna yake ya kulipwa. Ndio maana kuna kuwa na pepo na vitu vingine. Kisha anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Anaambiwa Mtume kwamba hiki ni kitabu, kitabun, hiki ni kitabu, yani Qur'an. Anzalnahu ilaik, tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mubarakun, yani kitabu chenye baraka, yani kitabun mubarakun anzalnahu ilaika, kitabu chenye baraka tumekuteremshia kwa wewe Muhammad. Ili nini? Liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kuwaidhika wenye akili za ndani kabisa. Kwa hiyo kumbe Qur'ani Allah asema ni kitabu chenye baraka, alaysa kadhalik? Sio hivyo jamani? Alafu asema hiki kitabu atakiwa watu wakizingatie aya zake zinasema nini, halafu watu wapate kuwaidhika wale ambao ni ulul albab, wenye akili. Imamu Hasan al-Basri anasema wallahi ma tadabbarahu au ma tadabburuhu bihifdhi hurufihi wa idhaati hududihi, haikuwa kwamba kule kuzingatia kwake Qur'ani ni kule kuhifadhi herufi zake halafu na kuachana na zile sheria zake. Hiyo sio kuhifadhi kitabu cha Allah. Asema hatta inna ahadahum la yaqulu qara'atu alqur'ana kullahu ma yura lahu alqur'anu fi khuluqin wala amal. Asema kuna mtu husema kwamba nimesoma Qur'ani yote, lakini haionekani kwake Qur'ani hiyo katika tabia zake wala matendo yake. Kwa hiyo kumbe Qur'ani huwezi wewe ukawa unaizingatia kwa herufi zake tu, bihurufihi, bali ni kwa kuijua tafsiri yake, maana zake, hapo utaizingatia vizuri. Nyinyi mshawahi kuwaona walihifadhi Qur'ani tayari, mnawajua huko mitaani walivyo. Unakuta wengine hawavutii kwamba mimi nami nataka niwe kama huyu. Yeye ni hafidh alafu pia ni muhuni wakati huo huo, au sio? Ataka mambo ya kihuni huni yale wanasema kibisho bisho nayo awe nayo, kofia inawekwa mfukoni, akiambiwa pita uswalisho na anatoa kofia yake anatia kichwani pale, kofia kama socks zile anavaa na nini na nini, alafu anapiga qiraa pale. Akhlaki uko nje ukiangalia hamna kitu, lakini amehifadhi Qur'an. Sasa huyu bado hajafikia lengo linalotakiwa. Takiwa ahifadhi Qur'an, Lakini liyadabbaru ayatihi. Sawa, Allah anasema liyadabbaru, wapate kuzingatia aya zake. Tena hapa mpaka wameshiba vizuri, liyadabbaru, sio liyadabbaru tu, liyadabbaru. Unaweza kusema hivyo? Anasemaje Allah? Lazima ukaze hiyo dali ikazwe na bei ikazwe, liyadabbaru ayatihi. Kwa hiyo Qur'ani sio kuhifadhi tu peke yake, bali ni kuelewa maana zake na kuizingatia na kuifanyia kazi. Tupo jamani? Kwa hiyo ipo haja wale wote.